Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunafundishana dua ya kutatua shida zetu. Jaa fi kitabi Misbahi Dhalami wa Bahjati Lanami fi sharhi Naili Lmalami anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal man qaraa ba'da salati aljumaa qul huwa Allahu ahadun mi'ata marra wa salla ala nabiyi sallallahu alayhi wasallam mi'ata marra thumma qal Allahumma ikfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak lam tamurra jum'atani hatta yughniyahu Allahu ta'ala. Man qaraa ba'da salati aljumaa qul huwa Allahu ahadun, qul huwa Allahu ahadun, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, mara 100. Wa salla ala nabii Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Thumma qal Allahumma ikfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma ikfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Lam tamurra jum'atani hatta yughniyahu Allahu ta'ala. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwenye kusoma baada ya swala ya Ijumaa qul huwallahu 100 na akamswalia mtume mara 100, kisha mtu huyu akasema, ewe Mwenyezi Mungu, nitosheleze mimi kwa vya halali juu ya vile vya haramu na unitajirishe Mola wangu kwa fadhila zako, mara 70. Mtume sallam anasema hazipiti Ijumaa mbili ila Allah atakukidhia haja yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na elimu kutupa kwa juhudi, kwa usawia zitutoe hasara.